Kwa majina naitwa Tito Jakie Philemon, ni mwenyekiti wa Baraza la Vijana Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema BAVICHA wilaya ya Ngara. Ndugu waandishi wa habari, nimewaiteni hapa kwa lengo kubwa moja na mahususi, ikiwa ni kuangazia mustakabali wa vyama vya kisiasa kuelekea chaguzi za serikali za mitaa pamoja na uchaguzi mkuu 2025. Ndugu waandishi wa habari, kuna swala moja ambalo linaleta sintofahamu tunapokuwa tunaelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa pamoja na uchaguzi mkuu unaokuja hapo mwakani. Swala hili linaanzia kwenye upande wa mawakala. Mawakala wa vyama vya siasa ambao tunao kwa sasa ni mawakala ambao kimsingi ni wanachama wa vyama vya siasa, na kwa mujibu wa maelekezo ya tume huwa wanapenda sana kuwatumia katika namna ya kuwaweza kuwapa viapo. Baada ya hapo wanaenda kutekeleza majukumu yao kama mawakala katika kazi zile za tume. Sasa changamoto inakuja sehemu moja, ndugu mtangazaji, umma unatakiwa ujue kwamba kazi ya tume haitakiwi kuingiliwa na mamlaka yoyote yale, na kwa mujibu wa kifungu namba 10 kifungu kidogo cha kwanza aya C cha sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi namba 2 ya mwaka 2024, tume ndio taasisi pekee ambayo imepewa mamlaka ya kuweza kuratibu zoezi zima la uchaguzi ndani ya nchi hii. Sasa inakuja kuumiza masikio ya watu, kuumiza mitazamo ya wananchi pale ambapo nakuta mawakala wa vyama vya siasa wanakuja kuapishwa na tume kwa mujibu wa sheria za tume, kwa mujibu wa maelekezo na kanuni za tume, lakini tume inajitoa katika kuwapa ujira wao au mshahara kwa kazi hiyo wanayokuwa wameifanya. Tanzania pamoja na wanajamii wa Kitanzania wote tunataka kutambua kwamba kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara ya 23 ibara ndogo ya pili ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 kama ilivyofanyiwa marekebisho mara kadhaa, kila mtu anastahili kupata malipo ya haki kwa ujira ambao anakuwa ameufanya au ameupewa na mtu. Kwa hiyo haki ya kulipwa ni haki ya msingi ya kila mmoja mmoja. Sasa changamoto inakuja, mawakala wa vyama vya siasa, awe CCM, awe Chadema, awe ACT Wazalendo, awe CUF, chama chochote kile cha kisiasa, unakuta changamoto inaanzia kwenye malipo. Amesimamia uchaguzi, halafu jukumu la kumlipa na kumgharamikia kinakabidhiwa chama cha kisiasa. Sasa hapo equivalence iko wapi? Maanake uhalisia wa kazi inayofanyika moja kwa moja tume haijaubariki. Kwa hiyo sasa ambacho kinakuwa kinatakiwa jamii pamoja na Watanzania wote tutambue kwamba tume inayo kazi sasa ya kuhakikisha mawakala vyama vyetu vya siasa wanalipwa na tume hiyo pasipo kuangalia ni mawakala wa chama gani cha kisiasa. CCM, Chadema, ACT, mawakala wote natakiwa waweze kuhudumiwa posho, mshahara na tume kwa kazi ya tume wanaokuwa wameifanya, kwa sababu ni kitu ambacho wanakistahili. Haiwezekani unakuta chama cha kisiasa kinamwajiri chama cha kisiasa kinamtoa wakala kwenda kusaidia kazi ya tume, na yule wakala haapishwi na tume pase. I mean haapishwi na chama cha kisiasa pase. Chadema hatuapishi mawakala wetu, CCM hawaapishi mawakala wao, CUF hawaapishi mawakala wao. Wanaokuja kuapisha mawakala ni tume. Kwa maana hiyo, hata baada ni ya kuweza kugalamikia posho namna ya kuweza kuwajali katika kazi zao zile za uwakala, hata kama wako kwenye vyama vya siasa, lingetakiwa liwe ni jukumu la tume. Sasa hivi kuna daftari la kudumu la wapiga kura, kuna mawakala wameapishwa na tume na mamlaka kwa ajili ya kuweza kusimamia zoezi hilo la uandikishwaji wa watu katika daftari la kudumu la wapiga kura. Kwa tungetegemea baada ya kuwa zoezi hilo limeanza kwa upande wa Ngara tarehe 5 mwezi wa 8, tuone tume ikiweza kuwa accountable kuratibu zoezi hilo katika haki na misingi ya kweli ya kuhakikisha watu wale wanalipwa ujira wao kulingana na kazi ambayo wameifanya. Kuchukua siku 5 siku 6 kusomea kazi ya serikali, halafu umeapishwa na tume, halafu muda huo chama ndio kiwe accountable kwa ajili ya kulipa gharama zako zote za uwakala za kusaidia kazi ya tume. Maana yake logically ni kama mtu ameingilia matumizi, ameingilia kazi za tume. Kwa hiyo ni kitu cha msingi kwamba tume ijisimamie, ifanye kazi yake. Kama sheria haijawekwa wazi, sheria iweze kueleza expressly kabisa kwamba tume ina wajibu wa kubeba maslahi ya mawakala wa vyama vya kisiasa endapo watakuwa wanatekeleza shughuli za tume. Sio Ngara tu, sio Kagera tu, sio kanda ya Ziwa tu, ni Tanzania nzima pase. Mawakala wanajitegemea katika kufanya kazi za tume. Sasa kama kazi ya tume inasaidiwa na mawakala vyama vya kisiasa walioapishwa na tume, halafu kwa ujira ambao tume haihusiki nao, where is free and fair election? Where is democracy? Ipo wapi Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi? Kwa maana hiyo sasa tunategemea kuona taifa kama taifa linasimama imara, linasimamia misingi imara, vyama vya kisiasa vinapaza sauti ili kuhakikisha kwamba sheria za tume zinajali mawakala wa vyama vya kisiasa pasipo kuangalia vyama wanavyotoka, ili mradi tu wanatekeleza shughuli za tume. Ndugu mtangazaji na ndugu waandishi wa habari ambao mko hapa, serikali inatakiwa ijue kwamba kazi ya tume ni pamoja na kusimamia masuala ya uchaguzi, na kazi ya mwananchi ni kwa ajili ya kushiriki shughuli za uchaguzi ambazo pia ni sehemu ya kazi za Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa maana hiyo, sisi kama jamii, sisi kama wanasiasa, tunayo nafasi na sababu ya kuweza kusimama na kuhakikisha kazi inayofanyika haileti dosari, haizui taharuki, haiachi dukuduku kwa upande wote ule, katika anga ya kisiasa, katika anga ya kijamii, katika engo yoyote ile ambayo inaweza ikafikisha taifa na kufanya taifa tukaenda mbele. Kwa hiyo tunategemea vikwazo vyote vitokanavyo na shughuli za tume viweze kushughulikiwa na tume. Kama Chadema Ngara, tunaomba Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambayo ni Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi iweze kusimamia majukumu yake kwa kuangalia kazi za mawakala wanazozifanya mawakala wa vyama vyote vya siasa. CCM isiingie burden ya kulipa mawakala wake, Chadema isiingie burden ya kulipa mawakala wake, wakati wote hao wanasaidia kutimiza na kutekeleza wajibu wa tume. Kwa kumalizia, ndugu waandishi wa habari, naomba niweze kutoa hili wazi kwa Watanzania pia kama sehemu ya kule tunakoelekea. Tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu hapo mwakani. Tunategemea kuona wanaojiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura ni watu wenye sifa, watu wenye vigezo, watu ambao hawajashinikizwa na mtu yoyote, manake they are just using their free consent kuweza kushiriki kwenye zoezi hilo. Tunategemea kwamba mawakala watakapokuwa, kama mwenyekiti wa vijana wa Chadema wa wilaya ya Ngara, naomba niwatahadharishe mawakala wetu wa Chadema kwamba popote pale watakapokuwa wanasimamia kazi ile ya uandikishaji, wahakikishe watu wanaojiandikisha ni wale ambao wanakidhi vigezo kwa mujibu wa sheria, watu ambao ni 18 years and above, watu ambao ni raia wa Tanzania. Ngara kuna raia wengi wa kigeni ambao wana free border, wanavuka border zetu wanaingia kwetu Tanzania. Kwa hiyo hatutegemei wale watu wanaoingia intruders wawe mitaji ya wanasiasa wa Tanzania, wawe mitaji ya jamii za Kitanzania. Wanajamii tuweze kusimama kidete, tuweze kuwabaini mawakala wetu waweze kuwabaini. Na Chadema Ngara kwa upande wa vijana tumesimama imara na tuko tayari kuweza kupeleka mashtaka yetu mahakamani au katika hatua zingine za kisheria pale endapo taratibu za tume zitavunjwa kwa namna moja au nyingine, kwa kuwaruhusu raia ambao sio wa Tanzania kuweza kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura, wakati unajua kabisa huo sio wajibu wao. Huu ni wajibu wa Tanzania, huu ni wajibu wa vijana wote wa Kitanzania, wajibu wa wazee lika zote kuhakikisha wanashiriki kikamilifu katika zoezi la kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, ili hapo mwezi Novemba au Oktoba, kama tume itakavyotangaza kwenye serikali za mitaa, watu wachague viongozi wao wakiwa wameshajiridhisha kwamba wanakidhi vigezo na matakwa ya kisheria. Pia hata mwakani tunapoingia kwenye uchaguzi mkuu, tuhakikishe kwamba jamii nzima inatambua kwamba waliojiandikisha ni raia halali wa Tanzania, waliojiandikisha ni watu ambao wana maslahi mapana ya nchi yetu, ni watu ambao wanaweza kusimamia misingi ya utaifa katika Tanzania yetu, na waweze kushiriki kamilifu katika kupiga kura, kuwachagua viongozi wanaowapenda. Niwatoe hofu wa Tanzania na Wanangara kwa ujumla kwamba tunakoelekea ni kipindi cha pressure, ni kipindi cha mihemko, ni kipindi cha misukumo, ambapo wanasiasa wengi wanaweza wakaibuka wakatoa zawadi nyingi, wakatoa ahadi nyingi. Kuna vingi tumeweza kuviona, kuna vingi tunaendelea kuviona na kuna vingi tutaviona. Wanasiasa wanakuja na taswira zao tofauti katika mlengo wa kisiasa, ila ni kazi yetu kama wanajamii Kuweza kuchuja kuona huyu kiongozi ana uwezo gani, ametusaidia kwa yapi, anawaza nini, anatupeleka wapi, ameonyesha jitihada zipi ili kuhakikisha kwamba Ngara, Kagera, Tanzania inafikia lengo lake kama taifa. Zipo hujuma nyingi ambazo zimekuwa zikiendelea. Nitoe rai kwa Watanzania, nitoe rai kwa Wanangara, kama kuna hujuma zinaendelea katika maeneo yetu, wananchi pasipo kuogopa waweze kuwafikia viongozi wa vyama vya kisiasa bila kujalisha ni chama gani cha kisiasa, wale wanaowaamini, wanaohisi wanaweza kuwa msaada kwao katika kuhakikisha kwamba haki, amani, mshikamano wa kijamii, maendeleo vinapatikana katika maeneo yale pasipo kuogopa wala kutishwa na mtu yoyote. Tanzania kwa mujibu wa sheria, wananchi wamepewa jukumu la kuweza kufanya kazi pasipo kushinikizwa na mtu yoyote, unless otherwise sheria imeprovide vinginevyo. Lakini tunapoendelea kufanya hivi ni kukumbushia kwamba tunapoelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa, wananchi wawe huru, wasishinikizwe na mtu yoyote wala vitisho vya mtu yoyote. Awe baba wa familia, awe mama wa familia, asikupangie kiongozi wa kumchagua, asikupangie kiongozi wa kuweza kumwamini, asikupangie aidha uandae utaratibu upi wa kisiasa ambao utakujenga wewe kama kijana au kama mwanachama. Inabidi uwe huru kutimiza wajibu wako, uwe huru kutendea haki wajibu wako wa kisheria, ili mwisho wa siku tupate taifa ambalo limeshikamana. Mwisho kabisa, Chadema Ngara inawapenda Wanangara. Chadema Ngara ipo kwa ajili ya maslahi ya Wanangara. Chadema Ngara hatutovumilia kuona hujuma zinaendelea katika maeneo yetu ya Ngara katika namna ambayo zinatweza utu wa Wanangara na kuvuruga mustakabali mzima wa maisha ya mtu mmoja mmoja na jumuiya nzima ya watu wa Ngara. Chadema Ngara hatutovumilia kuona kiongozi wetu wa kisiasa awe wa CCM au wa kwetu Chadema anaongea ahadi za uongo au hoja za uongo au mikakati ya uongo ambayo haitekelezeki na ambayo haijawahi kutekelezeka, kisa tu anaotumia ujinga wa wananchi wa Ngara kama mtaji wake kumpaisha kisiasa. Hatutavumilia. Na kingine kwa kumalizia, ni waombe vijana, akina mama, kada zote, rika zote kushiriki kikamilifu kwenye zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, ili inapofika muda wa uchaguzi tusije tukajutia maamuzi yetu kama wanajamii. Tushikamane kwa pamoja, tusimame kama taifa, tusimame kama jamii wenye machungu ya kuendelea na kufika mbali, ili mwisho wa siku yule kiongozi tutakayempa ridhaa kupitia uhiari wetu, kura zetu, awe ni kiongozi mwenye tija ya kuunganisha Watanzania, kuunganisha Wanangara pasipo kujali misingi ya kiitikadi, itikadi za kidini, itikadi za kisiasa wala itikadi zinginezo. Mwisho wa siku tupate jamii iliyosimama imara na yenye kushikamana na kufanya jambo la msingi kwa mustakabali wa maendeleo ya taifa yetu. Niwashukuru ndugu watangazaji kwa muda huu na niwashukuru sana Simamia TV